Wafiwa, mama mzazi pamoja na mke wa marehemu, na waheshimiwa wananchi wote mliofika hapa kwa ajili ya kwenda kumpumzisha ndugu yetu Kimodoi. Poleni, poleni sana. Mimi Kimodoi alikuwa ni kaka yangu na tulikuwa tukizungumza mara kwa mara. Ninakumbuka wiki moja kabla ya kifo chake tulizungumza kwenye simu, akaniambia, mdogo wangu Kamara, unapambana kwenye tasnia ya siasa. Akaniambia, lakini nikuombe uendelee kupambana, lakini ushirikiane na wananchi. Nikamwambia ndiyo kaka. Akaniambia, Mwenyezi Mungu akikujalia 2025 usiache kuchukua fomu ya ubunge wa jimbo la Bukoba mjini. Kiukweli sikumpa majibu ambayo yanastahili. Nikamwambia, kaka yangu, nikuombe tuendelee kuyaenzi yale ambayo unayafanya katika mkoa wetu wa Kagera. Tutaendelea kushirikiana kwa pamoja, maana hata uzio wa Bukoba Seko wakati anaanza uhamasishaji alinipigia simu na mimi nikaweza kuchangia nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia wakati anaanzisha Palm Tree alinipigia akasema, kaka, sijakuona kuna mkeka. Nikasema miche 30 haiwezi kunishinda kaka, nitaweka. Kwa hiyo ninawaambia ni jinsi gani Kimodoi tulikuwa tukishirikiana pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Kagera na manispaa yetu ya Bukoba kwa ujumla, niwaombe tuendelee kuyaenzi yale yote aliyokuwa akiyafanya kaka yetu aliyolala hapa leo hii. Lakini niwaulize swali, kwa kila alichoniomba, maana ninyi ndio waamuzi, nikifanya ama nikiacha? Asanteni sana wanajimbo. Kwa hiyo nitaendelea kuyaenzi yale yote aliyoniambia, na niwaambie hapa tunao viongozi wa chama na serikali, msije mkaenda kunihukumu kwamba nimeanza kampeni mapema. Haya ninayoyazungumza ni ya ndugu yetu marehemu Kimodoi aliyelala hapa, ndiyo mawazo yake aliyoniachia. Kwa hiyo ni mimi kuyakubali ama kuyakataa, lakini kwa maneno ya marehemu huwezi kukataa. Ndugu zangu wana jimbo la Bukoba mjini, tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana kwa kila kitu. Nitajitahidi kuwa nafika kwenye maeneo, sito mtuma mtu kujiwakilisha, nitafika mimi mwenyewe imradi maendeleo yetu ya jimbo yaende vizuri. Lakini nitoe pole kwa wanafamilia, nitoe pole kwa mama. Yuko ndugu yangu Gunje, nilisoma naye pale Bukoba Sekondari. Poleni, poleni sana, na tuzidi kumwombea marehemu aweze kulazwa mahala pema peponi. Amina. Naomba nikabidhi salamu ya rambirambi.
Asante sana.